Sababu ya nne tumetoka kuongelea sawa, kuwa na watu sahihi kwenye timu yako, kwenye biashara yako. Inawezekana ni watu sahihi wapo, inawezekana mnayo product nzuri, inawezekana product ina uhitaji kwenye soko, lakini watu ambao wapo kwenye timu, watu ambao wanafanya kazi na wewe hawana uvumilivu. Inawezekana ni watu au hata wewe mwenyewe huna uvumilivu. Siku zote unapotaka kufanya biashara, mwanzo kabisa hakuna mtu anayeongelea hasara. Kila mtu huongelea faida. Niuze matikiti, nikiuza pale nitatoa matikiti 200, matikiti 200 pale. Hapigi mahesabu kwamba kutakuwa na ambalo litaoza, hapigi mahesabu kwamba kuna mbegu ambazo hazitachipua, hapigi mahesabu hayo mtu. Kwa hiyo yeye huwa anaongelea kwenye upande wa faida tu, ukiwa peke yako. Sasa unavyokuja sokoni baadaye umeanza kufanya hiyo biashara, unakuta kuna mbegu hazijachipua, unakuta kuna matikiti yamekuja yameoza, mahesabu uliyoyapiga hajafikia hata nusu yake. Ukikosa uvumilivu utaishia hapo. Kwa hiyo na mkiwa wengi hivi, ina maana mmeweka malengo makubwa sana. Oh, tunapata faida milioni 7. Milioni 7 tuko watatu hapa, tukigawana milioni 7 hizi milioni mbili mbili kila mtu hivi. Na milioni 2 hapo mtu anapata hamasa. Lakini mnavyokuja kufanya utendaji, mmekuja mmepata chini ya milioni 1. Mkipiga mahesabu tuko watatu, ina maana nguvu tuliotumia yote tumepata hiki. Watu wengine wana jamani mimi, watu wengine wanajivua. Kwa hiyo kukosa uvumilivu katika kufanya biashara. Tunavyoanza kabisa huwa tunaongelea faida, tunaongelea ile mapato, sehemu nzuri sana ya biashara, hatuongelei side nyingine. Sasa hapo ndio baadaye watu wanavyokuja sasa kukutana na ule ukweli kuhusiana na biashara, watu hapo ndio wengine wanaponyosha mikono, wanasogea sogea chini, alafu hapo ndio biashara inaishia hapo. Mbaya mkiwa wengi, wakati mwingine hata ukiwa ni wewe peke yako umeamua kufanya biashara fulani, lakini yale uliyotarajia sio yale ambayo unayaona, basi hapo unajikuta unanyosha mkono, unaacha kufanya biashara ambayo umetaka. Ni lazima ufahamu kwamba kwenye biashara kuna pande mbili, unaweza kupata faida na unaweza kupata hasara. Na ili ujiwekee malengo mazuri zaidi, ni lazima uweke, sema kabisa nitafanya hapa, jiwekee ni miezi 3, miezi 6, miezi mwaka huu, hichi ni kipindi cha mimi kujifunza, ni kipindi cha mimi kukusanya experience zaidi. Hapa siangalii kuhusiana na faida, naangalia ni jinsi ya utendaji na kuhakikisha kwamba kile ninachokifanya kinafika katika ubora ule ambao mimi nauhitaji. Unaanza biashara leo, unataka uanze kupata faida leo leo, unataka kupata utajiri, unataka uwe kama watu wengine ambao walianza miaka 10 iliyopita. Hicho kitu hakiwezekani. Utakata tamaa mapema. Jiwekee muda ambao unasema huu ni muda wa kujifunza, kwa sababu ndio unaanza kufanya hicho kitu. Ukiweka tu malengo kupata faida sana, utakata tamaa. Utakata tamaa mapema sana. Na mkiwa wengi ndio hivyo, unakuta mtu anatoka, yule mtu wa muhimu kabisa aliyekuwa anafanya kazi nzuri pale, anaona mambo yaende kama vile anavyotaka yeye, anajivua, anatoka. Sasa akitoka yule, mnakuta tena mliobaki tena hamna kinachofanyika, mnajikuta mnaacha. Kwa hiyo ni sababu ya nne ambayo inaua biashara nyingi sana, kukosa uvumilivu katika biashara. Lazima muelewe kwamba kuna pande mbili zote. Kwa hiyo mkipata kwenye upande wa hasara, mkubali, endeleeni kufanya, msikate tamaa.